Muongo, maana kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye tapeli, utakuwa tapeli kwa ajili ya mali, utakuwa ni mtu ambaye mugahidi kwa ajili ya mali. Upo tayari kuua, upo tayari kuangamiza, upo tayari kuteketeza familia yako kwa sababu ya nini? Ya mali. Na ubatili ni hizo pesa, ni hayo mali ambayo ukiyaona kwa tamaa au huo uongo ambao utakaotumia kwa ajili ya kunufaika na jambo fulani, kwa ajili ya kupata faida fulani, huo ni ubatili. So Bwana akuondolee ubatili ndani yako na uongo, akuondolee ubatili na uongo. Haleluya. Na Bwana akuwezeshe usiwe masikini sana wala usiwe tajiri sana. Amesema pale nisiwe masikini wala nisiwe tajiri, maana kwamba usiwe masikini sana na usiwe tajiri sana, maana kwamba Mungu akuweke kwenye refu ambayo itakayokuwa sawa, itakayokupa nafasi ambayo we kwenye umasikini haumo, kwenye utajiri haumo, maana kwamba upo katikati. Bwana akuwezeshe, na ni maombi ambayo unatakiwa kumwomba Bwana akutendee kabla haujafa. Mwambie Bwana, niondolee ubatili na uongo, usinifanye maskini wala tajiri. Haleluya. Nisije nikashiba. Hey, akuondolee umaskini na utajiri, akupe chakula sawa sawa na uwezo ulionao, sawa sawa na nguvu ulizonazo, sawa sawa na kipato unachokipata. Bwana akuwezeshe. Ni maombi ambayo unatakiwa umwombe Bwana akutendee, akujalie kabla haujafa, mwana wa Mungu. Bwana akuwezeshe ule chakula ambacho kinachoingia katika mdomo wako. Wengi wanasema kuku hula chakula kinachoweza kuingia kwenye mdomo wake. Na we Bwana akumbie moyo huo, akupe nafasi hiyo, ule chakula sawasawa na kipato unachokipata, ule chakula sawasawa na uchumi ulionao. Bwana akuondolee tamaa ndani yako, akuondolee tamaa. Umasikini wako usikufanye, yes, umasikini wako usikufanye wewe kuwa mtu ambaye gaidi, au utajiri wako usikufanye kuwa mtu ambaye gaidi. So muombe Bwana akuwezeshe katika utafutaji wako wa riziki. Mwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nisaidie, niwezeshe, nisiwe maskini wala nisiwe tajiri, nile chakula sawasawa na uwezo au sawasawa na kile unachonipa, sawasawa na kile chakula unachonipa. Mwambie Bwana akapate kukujalia. Amesema tena, nisije nikala nikashiba, alafu nikasema Bwana ni nani? Wapo watu ambao wakisha kula na kushiba, kwa sababu ndani vyakula vimejaa, kwa sababu matumbo yao makubwa, kwa sababu ni wezi, ni walaghai, ni matapeli. Wanakula wanashiba kwa kushibisha matumbo yao, alafu wanauliza Mungu mwenyewe ndo nani? Kwa sababu ameshashiba, anasa, ameshiba pesa ambazo zimemzidi kimo. Haleluya. Zimezidi, zimempa kiburi. Wapo watu hawamheshimu Mungu kwa sababu ya utajiri walionao. Wapo watu hawamheshimu Mungu kwa sababu ya pesa walizonazo. Wapo watu hawaheshimu binadamu wenzao kwa sababu ya mali walionayo. Wapo watu hawaheshimu hata ndugu zao kwa sababu ana mali, kwa sababu yeye ndo anashikilia uchumi mikononi. Wapo watu hawaheshimu binadamu wenzao kwa sababu yeye ndo anajua ana ufunguo wa kufungua benki. Anachukua pesa zozote anazozitaka. Wapo watu hawaheshimu Mungu. Wapo watu hawaheshimu watu wengine kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utajiri. Mwambie Bwana,